فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Suala nyingine, muulizaji anasema ikiwa mume na mke wana matatizo baina yao na mwanamume kamuasi mke wake na mwanamume anakwenda kuzini na wanawake wengine nje na kumtolea maneno mazito mke wake na kumwambia nitakuletea mwanamume fulani, yaani katika rafiki zake, aje kulala na wewe, nini hukumu yake? A'udhu billah. Kwa hivyo anauliza, je, nini hukumu ya mwanamume huyu ambaye anamwambia mkewe hayo? Kwa kweli inasikitisha sana kusikia maneno kama haya kuhusiana na mwanamume kwamba anamwambia mkewe hadi mambo kama haya. Huku kwa kweli ndiko kuumbuka, yaani mtu kujivua lile umbile la asli ambalo Mwenyezi Mungu amewaumbia watu. Watu wameumbwa kuwa na wivu na wake zao, bali kuwa na wivu juu ya kila aliyowahusu, ikiwa binti zao, ikiwa ndugu zao wa kike. Anatakiwa mwanamume aliyokuwa ana shahama, aliyokuwa ana ari ya ujana dume, awe na wivu kabisa kwa mkewe na kwa binti zake na kwa ukhti zake. Leo vipi mwanamume anafika hadi kumtamkia mkewe maneno kama haya? Huku kwa kweli ni kuumbuka, yani kujivua umbile la kiasili la kibinadamu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala assalama wal afia. Na ikiwa huyu mume kweli anafanya tendo la zinaa, ima kwa mwanamke mwenyewe kushuhudia mumewe akifanya jambo hilo waziwazi, au ikiwa mume amekiri kwamba kafanya hayo au anayafanya hayo mbele ya mkewe na mke akamsadiki, basi inakuwa ndoa yao imeshaharamika. Huyu mwanamke hatakiwi kabisa akae na mume huyo ambaye amekiri kwamba anafanya zinaa, inakuwa ndoa yao imeshaharamika. Vinginevyo, ikiwa anamtuhumu tu na mume hakukiri, basi hilo kwa kweli ni kosa vile vile kwa upande wa huyu mke. Kumtuhumu mtu kwamba anafanya zinaa bila kwamba yeye mwenyewe kukiri, wala wewe kuwa una ushahidi kwa kushuhudia wewe au kuwa una mashahidi wameshuhudia kwako, basi hilo ni kosa kubwa katika makosa makubwa kumtuhumu mtu kufanya kosa la zinaa. Kwa hivyo tunawanasihi wote wawili wamche Mwenyezi Mungu. Ikiwa huyu mwanamke anamtuhumu tu mumewe bila kwamba hilo jambo ana hakika nalo, hilo ni kosa kubwa na anatakiwa atubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La ikiwa kweli mume anafanya hayo kwa maana amekiri mwenyewe na mwanamke akamsadiki kutokana na mwendo wake anaouona, basi kwa hali hiyo inakuwa ndoa yao imeshaharamika na yeye haimfalii kubaki na mume huyo. Na kwa kweli kama tulivyosema, ikiwa hafanyi hayo lakini huyo mume anatamka tu maneno machafu kama haya, vile vile haya si maneno madogo, anatakiwa atubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na anatakiwa amfanyie ihsani mkewe, asimtolee maneno wala asimnyanyase, kwani Mwenyezi Mungu ameshartisha mtu kukaa na mke kwa wema na ihsani. Vinginevyo kama haliwezi hilo, basi ni kutokana naye kwa ihsani, aliposema Subhanahu wa Ta'ala, fa imsakun bima'rufin au tasrihun biihsan, basi ni kuwaweka wake kwa wema na ihsani au kutokana nao kwa maana kuwaacha vile vile kwa wema. Vile vile anasema Subhanahu wa Ta'ala, wa'ashiruhunna bilma'ruf, na kaeni nao kwa wema na ihsani. Kwa hivyo hiyo ni sharti, hata ilipofungwa ndoa basi sharti hilo alipewa mume na yeye akalikubali. Kwa hiyo anatakiwa amche Mwenyezi Mungu na atimize hii sharti ambayo amechukua juu ya nafsi yake. Vinginevyo akiwa ni mtu mwenye maasi kama hayo, ikiwa imethibiti kama namna tulivyosema, basi ndoa yao imeshaharamika, hawafai tena kukaa katika ndoa.
Na huyo mwanamke haruhusiwi kukaa na mume huyo. Wallahu a'lam.